Leo kulikuwa na mjadala na watu wa Samba Sports kujuzana jinsi tutavyosaidia jamii hasa mtoto wa kike. Tumeongea, tumesikizana kwamba wazazi wote kwa ujumla, wa kike na wa kiume, waweze kushirikiana ili waweze kuweza kumtunza yule mtoto awe ni mwenye na malezi bora, awe ni mwenye nidhamu, awe ni mwenye kuheshimu wazazi wake.
Saa hii tuna mazungumzo ya unawezaje kuishi maisha bora nyumbani, hata shule na watoto, mpaka mtoto awe mzuri shuleni na awe mzuri nyumbani.
Na tukazungumza kuhusu umuhimu baina ya mtoto, mzazi na mwalimu. Na tukapeana maswali ya umuhimu wa mtoto, mtoto afanyeje, mtoto afanyeje shule, na tukazungumza, tukapewa maswali, tukajibu kuwa mtoto na awe na heshima kwa mzazi wake na mwalimu. Na mzazi naye aungane na mwalimu na mtoto wake ili kupata maisha mazuri kwa mtoto wake.
Sikiza mama, sina mimi shilingi 20 ya kupa, lakini nahenzoti ye bidii. Hapo unaona pano narimira eh. Nahenzoti ye bidii usongere mbere mwike wazi. Mwana ukigomba naye dialogue, mwana ukigomba naye unaelewa, sababu unaweza udzimanye uwe za mvyazi. Mimi Luvuno nadzimanya nina hasira, ni musiru.
Ambacho nilikuwa sikijui ni hiki cha kuwa mtoto tumfanyeje, mtoto tumlee vipi, na mtoto tumuelimishe vipi. Na hivyo tumeelewa kumlea vipi mtoto na kumfundisha vipi mpaka awe na maisha bora na elimu bora.
Kwanza nimeshukuru sana kwa mkutano wa leo, umenipanua akili kwa sababu mimi vile ninavyozungumza ni mzazi wa wasichana 9 kwangu nyumbani. Sasa kile kimezungumzwa pale ni kama wale watu wanazungumza pale kwa boma lako. Kwa hivyo nimejifunza elimu kali ambayo nikitoka hapa hata ikifika jioni tayari nakaa kamati yangu nakaa tayari naanza kufunza. Saa hii niko mwalimu saa hii. Nikifika jioni saa hii naweka klasini watoto wangu.
I am the mother. You are the father. You have been away. You have come. Now, as the mother, I will tell you our son Otieno amekuwa mkora siku hizi. But you don't say in his presence. And you as the father, you know communication, how the message will sink. As a mother, I will tell you, huyu vile nimeona, you need to talk to him. Jioni ukipata 1 hour, have a sitting with him. The same thing for the girl.
Shida inayoleta mpaka mtoto anakosa yale maadili mazuri inatokana na ukosefu wa maelewano baina ya mzazi wa kike na wa kiume nyumbani. Sababu itoke hapo mzee akiongea na mama upande wa mtoto, mama anakuja juu mpaka inakuwa sasa mzee anamuachia majukumu mama na watoto, kwamba sasa madamu wewe nikiongea na huyu mtoto nakwambia yuko hivi, ana tabia hii, mama anakuja juu anasema mtoto wangu hawezi kufanya hivyo, wala usishike mtoto ukamwadhibu, kwa sababu mtoto wangu yule ninamsikia uchungu mwenyewe, nimemzaa mwenyewe. Alafu baadaye mzee anakasirika, anamuachia majukumu mama, boma inakuwa hovyo.
Kuna baadhi ya wazazi, yeye mtu ni aende akalewe kule, akija pale nyumbani badala aulize venye watu wameshinda pale nyumbani, yeye atakuja pale nyumbani na ulevi wake, hata sikiza mtoto wa, wajua watoto hawana mzazi ambaye huyu ndio mzazi.
Wewe kama ni mzazi, basi mtoto wa kike wewe ni mzazi wake na mtoto wa kiume wewe ni mzazi wake. So unahitajika, si kwamba wewe ni baba kwa hivyo huwezi ongea na mtoto wako wa kike. Hata baba awe na ule uzoefu wa kuongea na mtoto wake wa kike, aweze kumweleza madhara ya jinsi gani anaweza kujikinga ili azuie hizi mimba za mapema.
Kwenye maeneo yetu mimba za mapema huwa sana zaletwa na mabodaboda. Hapa wewe mjua ameenda shule, kumbe huko shule hakuenda na miguu, amepelekwa na bodaboda. Bodaboda ile huku ilipa.
Kwa sababu kama wewe ni maskini, mtoto yeye atatoka hapa aende akaone mtu mwingine pale ama Selemani. Akifika pale anaambiwa chukua shilingi 50 hapa. Kule nyumbani hakuna shilingi 50, leo amepewa shilingi 50. Unategemea yule mtoto, alafu ile shilingi 50 atailipa na nini? Ile 50 ndio anafanya kesho kutwa yeye anapachikwa mimba za mapema, kwa sababu ile 50 amechukua 50 ya mwenyewe juzi na anataka kumlipa. Itabidi sasa apachikwe mimba za mapema.
Wababa hawako karibu sana na watoto wao. Take that point kwamba wababa hawako karibu na watoto, kwa sababu si unaona kila lawama inasongezewa nani? Mama. Inaonekana kwamba mzee hata akitoka yao mahangaiko yake lazima mzee akahangaike arudi jioni, lakini inaonekana kwamba akija ile jioni pia hashughuliki kuuliza, je, watoto wameshindaje? Huyu mtoto ameenda kushinda wapi? Huyu mtoto ameenda shughuli gani? Hiyo inakuonyesha wazi ofisa kwamba hapa
Yeye akiambiwa neno la shule anasema hata we mwambie mamako, hayo si jukumu langu. Na yule mama naye akiambiwa neno la mtoto kutoka shule, ambie hata hayo mwambie babako, hayo si jukumu lako. Sasa huko ndiko kuzorota kwa yule mtoto.
Tuseme kama kabila yetu kama Mijikenda, nasemekana ni aibu na pengine watu hawatakukisia vibaya wewe na mtoto wako. Endapo umemnunulia kama sodo, wa familia itakuchukulia vibaya kwa sababu umeenda karibu sana na mtoto wako. Lakini ikiwa ni mtu ambaye una hekima, unatumia mlango wa mama. Bora tu ujue kwamba mtoto wangu yuko na shida na hizo kitu. Itabidi sasa wewe unajua kuna kitu fulani ambacho unampatia mama, hiyo budget hiyo najua hiyo lazima iende kwa yule mtoto apate zile kitu.
Tungeomba sana sana hasa shirika la SambaSports liweze kufanya mikutano kila mara ili watupe ule mwongozo ambao wao watakuwa wameupata, na sisi pia tutoe zile changamoto ambazo zinatukabili huku mashambani ili tupate mwongozo thabiti wa kulea hawa watoto wetu.
Sasa nashukuru shirika la Plan kwa kutuletea haya mafunzo. Tutazidi kuenda majumbani kwetu tukahamasishe watoto wetu ama tukawafunze, mama usiende hivi ama baba usiende hivi.
Tutasahau mengine, tutayazika, lakini naomba timu kama hii isikuwe hata miezi miwili mitatu huko mbele, mkutano tu tutangaziwe hapa, ili tutauchukua, itakuwa ni kama sasa ufufuo, resurrection of the dead. Utakuwa sasa ni kama ufufuo. Sisi wazazi wa kiume na wa kike tumekufa na mambo kama haya yametuua. Sasa ni kama tunafufuliwa kutoka kwa watoto wetu.